Tusome Kiswahili. Mada yetu ya leo ni ngeli za Kiswahili. Na tusisahau kusubscribe mtazamaji. Ngeli ni nini? Ni majina ya Kiswahili ambayo kwa mfumo wa kisasa na unaokubalika huundwa kwa upatanisho wa viambishi viwakilishi awali vya nomino. Katika lugha ya Kiswahili kuna ngeli 12. Ngeli ya kwanza ni ngeli ya awa. Maneno yote ya viumbe vyenye uhai isipokuwa mimea hupatikana katika ngeli hii. Kwenye upatanisho wa kisarufi, maneno haya huchukua kiambishi a katika umoja na kiambishi wa katika wingi. Ngeli ya kivi huhusisha maneno ya viumbe visivyo hai. Maneno yanayoanza na silabi cha na ki katika umoja na katika wingi vya na vi. Nomino zote katika hali ya udogo hupatikana hapa. Ngeli ya li ya. Katika upatanisho wa kisarufi, maneno katika ngeli hii huchukua kiambishi awali ma katika wingi ilhali kwenye umoja hayana kiambishi maalum. Nomino zote katika hali ya ukubwa huwa hapa. Kwa mfano, tunda limeanguka, matunda yameanguka. Ngeli ya uzi. Maneno katika ngeli hii huanza kwa kiambishi u katika umoja na n katika wingi. Kwenye upatanisho wa kisarufi huchukua kiambishi u kwenye umoja na zi katika wingi. Ngeli ya izi. Baadhi ya nomino katika ngeli hii huanza na silabi n na huwa hayabadiliki katika wingi. Nomino huchukua kiambishi i katika umoja na zi katika wingi kwenye upatanisho wa kisarufi. Kwa mfano, nyama imenunuliwa, nyama zimenunuliwa. Ngeli ya uya. Nomino katika ngeli hii huanza na u katika umoja na ma katika wingi. Huchukua kiambishi u katika umoja na ya katika wingi kwenye upatanisho wa kisarufi. Ngeli ya uzi. Nomino katika ngeli hii huanza na ma katika umoja na mi katika wingi. Katika umoja huchukua kiambishi cha upatanisho wa kisarufi u na i katika wingi. Ngeli ya ii. Maneno haya huchukua kiambishi cha upatanisho wa kisarufi i katika umoja na wingi. Ngeli ya uu. Maneno katika ngeli hii hudhihirisha vitu visivyoweza kuhesabika wala kugawanyika. Baadhi ya nomino dhahania hupatikana hapa, mfano upendo. Maneno huchukua kiambishi u katika umoja na wingi kwenye upatanisho wa kisarufi. Ngeli ya ya ya. Nomino huchukua kiambishi ya katika umoja na wingi kwenye upatanisho wa kisarufi. Nomino hizi huanza na kiambishi ma katika umoja na pia wingi. Majina katika ngeli hii ni ya vitu visivyoweza kuhesabika kama vile mate, maji, maziwa. Ngeli ya ku. Nomino zote za kitenzi jina huwa katika ngeli hii, kwa mfano kusoma. Kiambishi ku hutumika katika umoja na wingi kwenye upatanisho wa kisarufi. Ngeli ya mahali. Ngeli hii huitwa pa kumu. Pa huashiria mahali karibu panapodhihirika. Ku huashiria mahali mbali kusikodhihirika. Mu huashiria ndani ya. Kwa kuwa umesoma na kuelewa ngeli za Kiswahili, ni vyema ujaribu maswali haya ili uhakikishe kwamba umeelewa vyema. Asante kwa kusoma Kiswahili pamoja nasi. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele ndipo kila wakati tunapoweka somo ujulishwe.